Maswali yamekuwa mengi sana bana. Mzee wa Friji Bovu umepotelea wapi? Mbona hatukuoni? Mbona hatukusikii? Imekuwaje tena ghafla? Kama siku tatu hivi nne hatujakuona mitandaoni, hatujakuona kwenye channel ya YouTube, hatujaona uchambuzi wako. Simba wamecheza, Yanga wamecheza, hatujaona chochote bana ambacho umekipost, hatuoni chochote ambacho umekiweka mtandaoni. Bana, mimi nikwambie tu kwamba nipo na leo nikwambie wazi kwamba niko live hapa kutokea mkoa wa Manyara. Nimekuja kidogo nyumbani kusalimia, na unafahamu tena ni siku za sikukuu, mapumziko kidogo. Kwa hiyo hapo katikati nilibanwa sana, nikashindwa nafasi au nikakosa nafasi ya kuweza kuchambua chochote, ingawa nilifuatilia mechi zote. Mechi ya Simba nilifuatilia, mechi ya Yanga nilifuatilia, na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea nafuatilia pia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea na naona kuna haja ya mimi kuja hapa kuendelea kuwajuza kile ambacho mnapaswa kukifahamu hasa katika masuala ya kandanda. Basi sawa, cha kufanya wewe kusubscribe hapo channel yetu. Ukisha subscribe hapo gusa alama kengele kwa ajili ya notification zaidi, uweze kupata video zetu nyingi ambazo mara nyingi nimekuwa nikiziweka hapo ambazo zinakuvutia kweli kweli. Leo kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko watu wanakuja wanauliza maswali, bana mbona hujaongea chochote, vipi, kulikoni na mambo kama hayo. Sasa mimi nakwambia niko hapa kwa ajili ya kukupa madini, lakini kwa sababu mechi mbili zimechezwa, Simba Yanga, lakini Simba walitangulia mechi yao ile waliocheza dhidi ya Kagera Sugar na sijafanya uchambuzi wowote. Leo hii natamani niwape walau kwa uchache kile ambacho kilijiri kwenye mchezo ule. Tunafahamu Simba kesho ana mechi katika uwanja wa KMC, mechi nzuri sana ambayo mnyama atakuwa nayo. Kwa hiyo lazima tutaenda kuangalia mechi zote mbili tuone itakuwaje, nani ni nani katika mechi hiyo, nani ambaye ataibuka kidedea. Tuachane na yote kwanza ambayo yanaendelea kutokea. Taarifa kubwa ni Simba kucheza mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Ile ni mechi ambayo Simba iliibuka na ushindi mwingi, ushindi mkubwa goli takriban 5, goli 5-2. Tuje kwenye namna ambavyo Simba alicheza ile mechi hadi kushinda idadi kubwa ya magoli. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni Simba amekuwa akishindwa kupata matokeo dhidi ya Kagera Sugar. Ni muda mrefu kidogo kupata matokeo ugenini, lakini awamu hii Simba ameenda kupata matokeo mazuri sana. Mnyama ameenda hadi anafikisha goli 4-0, baadaye ndio Kagera Sugar anapata hizo goli 2, lakini angalia namna ambavyo Simba alizipata hizo goli, alipata goli katika mazingira gani? Utagundua kwamba Simba kikosi chao kwa sasa ni kizuri sana, hasa kwenye ligi, kufanya comparison na ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu Simba amejidhatiti kweli kweli na wanautaka ubingwa, kwa sababu nimeona namna ambavyo wachezaji wanacheza. Kipindi cha kwanza mabadiliko yaliyofanyika ndio kidogo akaleta changamoto, lakini kile kikosi cha kwanza kilikuwa cha hatari sana. Elie Mpanzu Kibisawala, one of the best attacking midfielder, lakini ni winga yule, na alionyesha kitu katika dakika zake 57. Mimi nataka kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, kile alichokifanya aliwaonyesha watu kwa nini alisajiliwa Simba na kwa nini usajili wake ulisubiriwa kwa hamu na kwa nini wengi walikuwa wanataka kumuona uwanjani. Elie Mpanzu Kibisawala unaweza ukatumia dakika hadi 30 kumuelezea. Kwangu mimi ndio alikuwa mchezaji mkubwa sana ambaye alibadilisha ule mchezo na alifanya game kuwa na intensity ya hali ya juu sana, kwa maana kila mchezaji alikuwa ana work rate kubwa, kila mchezaji alikuwa anatamani kukimbia zaidi uwanjani na kila mchezaji alikuwa anajaribu kufungua nafasi kutokana na uwezo alionao. Elie Mpanzu Kibisawala, pasi zake ambazo alikuwa anapiga, lakini angalia intensity na kasi aliyokuwa nayo, work rate yake uwanjani, ana determination ya hali ya juu sana, acceleration yake usipime. Lakini kilichonivutia zaidi ni namna ambavyo alikuwa ana uwezo wa kupita mabeki wawili hadi watatu, alafu bado akaendelea kufanya attacking za hatari, akapita kwenye mabeki hao, akapiga pasi, anagusa na achia. Alikuwa anafanya kitu kilicho bora sana. Imagine ndio mechi yake ya kwanza, alafu ugenini Elie Mpanzu Kibisawala anawasha moto, anakuwa kwenye ule ubora. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kwangu mimi Elie Mpanzu Kibisawala amekuja kuleta mapinduzi kwenye kikosi cha Simba, ameleta challenge ambayo hakika itawafanya wachezaji wengi washtuke kwamba nafasi itakuwa finyu sana kwa hiki ambacho Elie Mpanzu Kibisawala anakifanya. Kwa baadhi ya wachezaji watakuwa wanajitazama kwamba lisije likatokea kitu, kwa sababu haiwezekani mchezaji anakuwa na ubora mkubwa namna hii, mchezaji anafanya mambo mazito namna hii, mambo mazito namna hii, alafu jambo bado halionekani. Kwa hiyo kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ni alert, kwa maana wanawashiwa taa ya kijani, kwa maana nafasi inaweza wakapoteza kutokana na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza amefanya timu ya Simba imekuwa na kasi ya hatari sana, Lakini pia kila mchezaji amekuwa na uwezo wa kuweza kung'amua mambo ndani ya uwanja. Anapiga pasi, anaachia, anaomba nafasi, anapiga mashuti kutoka mbali. Hata yale magoli ambayo Simba walifunga, ingawa Elie Mpanzu hajafunga, lakini yeye ndo alikuwa na push timu muda mwingi na kuwa kwenye mchecheto kwelikweli wa kutaka kufika kwenye lango la mpinzani. Kwa kwangu mimi alideserve more and more, na aliweza kuweza kutenganisha ubora wa mchezaji mkubwa na wachezaji wadogo. Mchezaji mmoja tu ambaye amekuja kubadilisha mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Unafahamu tu mchezaji bora na mchezaji mkubwa ni mchezaji kwenye mechi ngapi? Mechi moja tu imeweza kuweka wazi na kutanabaisha kwamba Elie Mpanzu ni usajili wa namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Elie Mpanzu Kibisawala Simba amelamba dume, na ni mapema sana naamua kusema hilo kwa sababu nimeona uwezo wake, nimeona namna ambavyo ana uwezo wa kuamua matokeo. Pia mashuti ya mbali, anaweza kuchenga, anaweza kudribble, yani ni mchezaji tishio kisoma kweli, mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi, yani mchezaji mkubwa ambaye anaweza akaamua mechi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamelamba dume. Ile mechi Simba aliocheza na Kagera Sugar, angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wanacheza. Shomari Kapombe alifunga goli, lakini kazi ilifanyika na alifanya Mohamed Hussein Tshabalala. Anapiga Shomari Kapombe anaweka kambani. Fahamu ya kwamba Shomari Kapombe tayari na magoli mawili sasa. Lakini goli lingine linafungwa na Jean Charles Ahoua, anapiga free kick, mpira unagonga juu pale, alafu tayari ushazama mpira ndani, alafu kagonga mwamba. Ni lazima nisifie pia namna ambavyo Jean Charles Ahoua alipiga ile free kick nje ya 18, lakini lazima nisifie pia namna ambavyo waamuzi waliweza kungamua kwa haraka sana ile tukio. Sababu matukio kama yale hata VAR mara nyingi inakuwa changamoto, lakini mpira ule uliingia ndani, mwamuzi akaingia akanyanyua kibendera akapeleka ngoma kati. Jean Charles Ahoua alifanya kitu kikubwa sana, lakini baadaye Fabrice Luamba Ngoma anafunga goli kali sana kwa kichwa na baadaye ananyanyua mkono kwamba ziko tano, yani kwa maana ziko goli zaidi ya tano pale. Anafunga goli kali Fabrice Luamba Ngoma, anaendelea kuonyesha watu kwamba kwa sasa amewaka na ana uwezo wa kucheza na ameshamshawishi tayari Fadlu Davids kwa Fabrice Ngoma, kwa maana sasa kwenye kikosi lazima kila mechi Fabrice Luamba Ngoma acheze. Nilikuwa napata taarifa kwamba Fabrice Ngoma anakaribia kumaliza mkataba, lakini tayari Simba wameshampa mkataba mwingine mezani, mwamba aendelee kutumika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wachezaji wakubwa wana show experience yao pale ambapo inahitajika na wanajua namna gani ya kucheza na alama za nyakati, kwa maana unafahamu unapopoteza sifa ya kuwa mchezaji bora unaondolewa kwenye usajili na unavunjiwa hata mkataba au mwisho wa msimu ukifika unaachwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Fabrice Ngoma ameamka, amewasha moto, na natamani kuona kama ni mwendelezo, isije ikawa kwamba ndo kwa sababu anakaribia kumaliza mkataba basi ndio acheze kwa kiwango cha namna ile. Lakini kwa Fabrice Ngoma najua hajabweteka na habweteki. Kwa sababu nini? Fabrice Ngoma amecheza vilabu vikubwa sana, na ukiangalia utagundua kwamba ndio mchezaji pekee mwenye, ukiachana na wachezaji wengine wote kama kina Elie Mpanzu, mchezaji mwenye CV kubwa ni Fabrice Luamba Ngoma. Amecheza AS Vita Club, ametoka AS Vita Club, ameenda zake huko kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman, ametoka Al Hilal Omdurman, kacheza Raja Casablanca, kote huko akacheza. Kwa hiyo utagundua ni mchezaji mkubwa ambaye alikuwa anahitaji timu kubwa kama Simba ili akaonyesha ubora wake, na sasa ndio hivyo anatumainiwa na ameanza kupewa pia usinga, kwa maana ni nahodha. Akitoka Zimbwe basi ni Fabrice Luamba Ngoma, na hiyo spirit ya unahodha anayo. Kama unakumbuka ile mechi ya Simba dhidi ya wale jamaa Sfaxien, Fabrice Ngoma alikuwa jukwaani pale akituliza mashabiki jukwaani waache zile vurugu, mpaka akakaa chini akalia, akawa naomba msamaha kwa magoti kabisa, naombeni msirushe chupa, naombeni msifanye vurugu na mambo kama hiyo. Spirit hiyo ya kuwa captain pia Fabrice Luamba Ngoma anayo. Lakini ukiangalia general performance mchezaji mmoja mmoja, Ladack Chasambi kwenye ubora mkubwa sana kwenye ile mechi. Ladack Juma Chasambi, watu wameniambia kwa nini hujamuongelea mtoto wa maajabu. Chasambi ni aliwaka sana ile mechi, alichukua mchezo tafikiria yeye ndio kama mchezaji ambaye tayari umri umesogea, lakini ni kijana mdogo ambaye ndio kwanza anatafuta maisha. Imagine pasi alizokuwa anatengeneza, piga pasi mbili za magoli, anafunga Steven Desse Mukwala. Mukwala anapiga chuma mbili kambani, na yeye Mukwala anaonekana kwenye siku nzuri kazini. Kwa hiyo Simba alifunga magoli wachezaji takriban watatu, Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua, lakini pia akafunga mwamba kabisa Fabrice Luamba Ngoma, akafunga pia Steve Desse Mukwala. Kwa maana wachezaji wanne walifunga, lakini magoli mawili akifungwa na Steven Desse Mukwala. Wakati huo Leonel Ateba yeye hakucheza kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo utagundua kwamba Simba wana kikosi kikubwa ambacho kila mchezaji anaweza akacheza, ni pale ambapo atapewa nafasi. Lakini naweza nikasema kwa kikosi ambacho anacho na kasi ambayo Simba anaenda nayo, basi huenda msimu huu akaenda kutafuta huo ubingwa, kwa sababu Simba ndio timu yenye 100% mpaka sasa kushinda mechi zake ugenini. Mpaka sasa Simba ugenini hajapoteza mchezo wowote na anashinda idadi kubwa ya magoli. Lakini kwa nini Simba amekuwa na tabia ya kuruhusu magoli? Waliruhusu goli mbili kwa maana walipoteza clean sheet ya 11 kwa Musa Pinpin Kamara. Uzembe upo pale ambako yanafanyika mabadiliko, kwa maana substitution au sub za kocha Fadlu Davids hazijawahi kulipa. Mara nyingi tumeona zimekuwa zinafeli. Mtu kama Kelvin Kijili, Shomari akitoka, unaona uwezo wa kuweza kuhandle mchezo, anakosa ule uwezo wa kuweza kupiga pasi za mwisho, anakosa ule uwezo wa kushambulia, anakosa ule uwezo pia kupiga cross ambazo zimekuwa na faida. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akiingia analeta madhara kwenye timu, lakini pia baadhi ya nyota ambao wengi wao mabadiliko yakifanyika kipindi cha pili wanaonekana Simba wanakuwa na urahisi wa kufikiwa sana tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kocha ameshapata face, ameshapata kikosi chake cha kwanza, anapaswa sasa kujua wale wachezaji waliosalia wanapaswa kuwa kwenye level ya namna gani, hasa kwa upande wa fitness level, lakini pia utayari wao binafsi, kwa sababu haiwezekani kila mechi Fadlu Davids kipindi cha pili amekuwa akipoteza mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Unaweza ukawa ume keep clean sheet mechi dhidi ya hawa Kagera Sugar goli 5-0, inayo faida sana. Kwanza una aggregate kubwa ya magoli 5, lakini pia baadaye unakuja kuwa kinara zaidi kutokana na kile ambacho wakifanya hasa kwa upande wa clean sheet. Kwa hiyo clean sheet ni muhimu sana kuitunza, na clean sheet ni muhimu sana kwa timu zote, kwamba ukipata clean sheet unakuwa na uhakika zaidi pia wa kwenda Golden Gloves, kwa maana tuzo ya goalkeeper bora. Lakini pia unapotunza clean sheet means kwamba unaweza ukawa wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio zaidi, kwa sababu tumeona msimu uliopita clean sheet 15 15, si 16 zile akachukua Ley Matampi, Djigui Diarra hajachukua. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utajua kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kukeep clean sheet. Clean sheet sio kitu cha kuachia. Kwa hiyo timu ya Simba kipindi cha kwanza ni kizuri sana, kipindi cha pili bado ndo kuna changamoto, na kocha anapaswa kutengeneza mkakati maalum ambao utaenda kuboresha kikosi. Lazima uwe na kikosi bora, lazima uwe na kikosi imara ambacho kinakupa matokeo anytime, kikosi ambacho ukiweza kukipanga basi kinaweza kukuletea ladha na testi ya maana sana. Kwa kwangu Simba alideserve kushinda ile mechi kwa sababu kila mchezaji alikuwa bora, viwango bora vya mchezaji mmoja mmoja, wamekaa pale kileleni wakawa wanasumbua, unafahamu, kutokana na kile ambacho anakifanya. Lakini kingine tu ni kwamba wana wigo sasa wachezaji wengi. Kocha Fadlu Davids ana wigo mkubwa sana wachezaji wengi. Anayo Desse Mukwala, Elie Mpanzu Kibisawala, juu pale Jean Charles Ahoua, wana mchezaji kama mwamba kabisa Leonel Christian Ateba, ingawa hajacheza ile mechi, lakini angalia na utagundua kwamba kila mchezaji aliocheza alionyesha ubora wake. Kwangu naweza nikasema Simba ni moja ya timu tishio msimu huu na ina maamuzi ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo watani wawe makini, najua nao wanashinda mechi zao, lakini kwa upande wa Simba kiusema kweli wako vizuri sana, muda wowote wanaotaka mchezo na muda wowote wako na utayari wa hali ya juu sana. Ukiachana na mchezaji moja moja, utakuja kuangalia uwezo binafsi tena wa Steven Mukwala ambaye mara nyingi amekuwa akifeli kwenye maeneo ya mwisho, tumemsema sana, anapoteza sana nafasi, lakini kuna wakati hata pasi zake zimekuwa hazifiki. Kuna wakati pia anapotea kwenye ramani kabisa, kwa maana anaondoka eneo lake la natural, eneo namba 9, anatembea pembeni. Lakini awamu hii kwenye mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, Simba alikuwa anamtumia mwamba, alikuwa anakaa pale katikati, zinapigwa pasi anafunga, zinapigwa pasi anafunga. Mpaka sasa Steven Mukwala ana goli zake 4. Imagine ni mchezaji wa namna gani? Ni mchezaji mkubwa ambaye tayari ameanza kujitanabaisha. Kushinda magoli mawili kwenye mechi moja is not a joke. Wakati unafikiria kumtoa Ateba atafunga, wakati unafikiria kumzungumza vibaya mwamba kabisa huyu wa kuitwa Steven Desse Mukwala, unakwama na kufumba mdomo, kwa maana anafunga goli. Kwa hiyo na raha ya wawekezaji na raha ya kila kitu, raha ya shabiki ni wewe ufunge, yani upate pointi 3. Tembea. Kwa kwangu mimi naamini Simba ana nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri msimu huu kwa hiki ambacho anakitengeneza. Fadlu Davids ana kikosi bora, tishio ambacho hakimhofii yoyote, na kikosi ambacho ni tishio kwelikweli.
Simba anaenda kucheza na JKT Tanzania, taarifa tunayo hapa, na hiyo mechi inapigwa kesho pale katika dimba la KMC Complex pale Mwenge. Nimeona tambo za JKT Tanzania kwa sasa wameanza kutia maneno bwana. JKT Tanzania wanasema kwamba wako tayari kwa ajili ya kwenda kuwadhalilisha Simba hiyo kesho, na wamesema wanatamani kwenda kuwafundisha Simba namna ya kucheza mpira. JKT Tanzania kwenye peji yao ya Instagram ikiendeshwa na Masau Kuliga Bwire wameandika kesho ni siku ya kwenda kumdhalilisha Simba, kwa maana kwenda kumpiga kichapo, kumpa kichapo cha kizalendo, lakini asije akakimbia, kwa sababu mara nyingi tumeona akiwa na ahadi zake hizo, lakini akipoteza. Simba leo ni timu nzuri, tishio kweli kweli. Huwezi ukasema Simba inaenda kufungwa kizembe namna hiyo tena, eti ukasema Simba inafungwa kizembe namna hiyo na kikosi kama JKT Tanzania. Mpira ingawa unadunda, lakini kusema ukweli Simba wamejidhatiti, wako vizuri sana. Kocha anatoa maelekezo kila wakati. Kwa hiyo mechi ya JKT Tanzania na Simba ya kesho pale KMC saa 1 za jioni ni mechi nyingine nzuri sana ya kwenda kuitazama. Kama kupata nafasi ya kumtazama Elie Mpanzu Kibisawala, ni mechi yako ya kesho kwenda kumtazama. Taarifa, babu ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, anatembea namba nyingi sana uwanjani. Elie Mpanzu anaweza akacheza namba 8, namba 7, namba 11, namba 10, zote anazima, na anaweza akacheza pia hata namba 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana add value kwenye kikosi cha Simba, kwa maana anaongeza thamani na ubora alionao. Yo kesho nataraji kuona anaweza akafunga goli, kwa sababu ile mechi iliyopita hajafunga ingawa aliuchakaza, lakini mechi ya kesho namuona Elie Mpanzu Kibisawala akikaa kambani walau hata mechi mbili, kwa sababu nimekuwa siku hizi nikiongea naona kabisa kile kinachoenda kutokea. Kwangu mechi itakuwa nzuri sana kutokana na work rate ya mchezaji mmoja mmoja, Ladack Chasambi, Ateba Lionel, Dese Mukwala, Jean Charles Ahoua, Wesu wa Wesu ingawa aliumia kwenye ile mechi, Captain Lucho. Lakini pale chini utamwona Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, Yusuf Kagoma amepona, Okejepha yupo ndani. Naona ni mechi fulani hivi ya hatari sana. JKT akienda vibaya akisema akafunguke, kwa maana anamfahamu Simba, akafunguke anaweza akapasuka goli hata 5, kwa sababu unapopishana na Simba tu ndugu yangu utaacha tu. Yaani wakati unapishana na Simba unaachia magoli huku nyuma, kwa sababu Simba ana kasi na wanaweza kufanya counter pressing ya hatari sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nampa Simba asilimia 80 kushinda, wakati huo nampa JKT Tanzania asilimia 20 tu za wao kushinda. Kwa hiyo jua kabisa kwamba mechi ya kesho Simba anaenda kumpasua JKT si chini ya goli 3 hadi goli 4, kutokana na uwezo wa kocha Fadlu Davids ambaye kikosi chake amekisuka. Wachezaji wote wako na morali, nimeona kwenye mazoezi yao ya jana wachezaji kila mmoja yuko vizuri na lugha wanayozungumza sasa hivi ni moja, kwa maana wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kuchezea mpira. So naamini mechi ya kesho Simba anaenda kuibuka na ushindi mnono sana dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia naona kwamba Simba anaweza akaenda ku keep clean sheet, kwa maana Musa Pinpin Camara anaweza akapata clean sheet yake nyingine. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo naiamini zaidi Simba kwenda kufanya maajabu kutokana na ubora ambao wameuseti kwa muda wa msimu huu na ndani ya muda mfupi sana. Kwa lazima Fadlu Davids tuweze kumpa maua yake kwa hiki ambacho anakifanya. Amesuka kikosi ndani ya muda mfupi, kimekuwa tishio, kimekuwa na hatari sana. Kwa JKT Tanzania atazame, ajitazame, anaingia vipi. Either acheze kwa mashambulizi ya kushtukiza kwa maana counter attack, acheze low block, ajilinde sana, lakini akisema afunguke atawanyike, atawapa nafasi Simba, atashinda goli nyingi sana. Mwisho wa siku atajutia mwenyewe. Kwa hiyo mechi tamu nzuri sana ambayo naona kabisa kwamba ina nafasi kwa Simba kuibuka ushindi. Baada taarifa ikufikie kwa